Procedure ili wawe wa Tanzania, na ni jambo la kufurahisha mno vijana hawa wakifanikiwa kuwa Watanzania, tutafurahi sana na nyie wote mtafurahi.
Mfumo ambao ulitumika mpaka kufikia haya maombi, na nyie mkakaa mkasema mnatakiwa kwenda kuomba kwa niaba yao, ni mmoja mmoja walijikusanya wenyewe kwanza, Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Bana, mimi nataka kuwa Mtanzania, njoo naandika jina lako. Mimi nataka kuwa Mbongo, njoo. Bana, mimi nataka kuwa Dar es Salaam, njoo bana. Kwa hiyo kujikuta wamefikia 9.
Na wakachagua na mikoa kabisa.
Kila mtu mkoa wake.
Unafikiri Ahmed, katika hao wachezaji wa Simba tuna quality kabisa ya ambao wanaweza kaingia kwenye timu ya taifa?
Timu ya taifa ni mapendekezo ya mwalimu wa timu ya taifa ambaye ni Hemed Morocco, Jamhuri Julio na Juma Mgunda. Na wao sababu zao za kutaka uraia wa Tanzania sio kwa sababu ya kutaka tu kuchezea timu ya taifa, wao wanapenda kuwa Watanzania. Kaka, hii nchi ni nchi ya maana mno. Mama Samia akafanya vitu vikubwa mno, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Hao ni 9 tu ambao wametaka wenyewe, lakini bado wengine tunaamini wanatamani kuwa Watanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo linamvutia kila mtu kuwa Mtanzania. Hii nchi ndugu yangu Lugano Israel, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Kwa hiyo vijana wametamani kwa kweli kuwa Watanzania, na sisi jukumu letu ni kutimiza ndoto zao, kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Nilisikia jina la Mtale, Joshua Mtale.
Yumo.
Yumo naye.
Lakini semaji, si wanasema kwamba lazima wamekizi vigezo, walioomba wamekizi vigezo.
Mudo.
Wamekidhi. Tajnis inaitwa.
Na semaji ilikuwepo muda mrefu, wala sio kama mmewaiga Singida Black Stars.
Hakuna shaka hapa.
Yaani sisi tukamwige Singida nyinyi.
Haiwezekani.
Ni vijana kwa muda mrefu wametaka hilo, na kwa kuwa sisi tunafahamu vigezo na masharti, tukaendelea kuwasisitiza bana, kama unataka hebu jaribu kufanya 1 2 3, jifunze ili wewe unataka kabila gani bana? Mimi nataka kuwa Mzigua. Okay, naenda basi anza kujifunza Kizigua. Kwa hiyo process ikaanza ndani kwa ndani mpaka baadaye tuvoona vimekidhi, ndio tukapeleka public sasa.
Semaji, lakini hilo swali lina msingi sana kwa sababu tetesi za Singida zilianza tarehe 21, lakini tarehe 23 Simba mkaandika barua ambayo ni official kabisa najibiwa na mamlaka. Inaonekana kama mliiga kwa upande wa Singida. Tuamini nini hapo?
Kwani wachezaji wale watatu wa Singida ndio watu wa kwanza kuomba uraia wa Tanzania? Sio wa kwanza. Kwa hiyo hatujaiga.
Umegusia hapo swala la robo fainali.
Mm.
Yupo Stellen kutokea Afrika ya Kusini, Al Masry kutokea Misri, lakini pia yupo ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire. Yupi kati yao pengine anawatia hofu wana Simba kuelekea dhamira yenu ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Katika wapinzani watatu ambao tunaweza kukutana nao kwenye michuano ya kimataifa, hakuna hata mmoja ambaye tunamhofia. Stellenbosch tunaweza kuruka naye vizuri tu. ASEC ndo tayari tumeshazoeana naye kabisa, yani tunajua. Al Masry naye tunaweza kuruka naye vizuri. Kwa hiyo hakuna yeyote hapo ambaye sisi tunamhofia wala tuna mashaka naye. Uzuri ni kwamba wao wenyewe ndo wanaogopa kukutana na Simba. Kila mmoja anakaa na sali sala zake kama Mungu nisaidie nisikutane na Simba Sports Club, sababu akikutana na Simba hakuna timu itakayobaki salama. Tungependa kucheza na Stellenbosch kwa sababu ni Afrika Kusini hapo, ili twende wengi. Twende wengi, tukodi mabasi ya kutosha hapa, twende zetu Afrika Kusini kwa Mandela, tukavamie Mandela, tukavamie bondeni pale, tukafanya ubaya ubwela. Baada hapo tuje tuende zetu nusu finali. Lakini in terms of competition hakuna yoyote ambaye tunamhofia, na hata kama CAF atasema cheza na wote watatu, sisi tuko tayari. Yani tukaanza na Stellenbosch, tukaja na Al Masry, tukaja na ASEC, alafu ndo tuende nusu finali. We are ready.
Yapi malengo yenu sasa nyinyi kama klabu
Inaonekana huyo Stellen inaonekana kama ndo kibonde.
Hamna ndio baba.
katika kombe la shirikisho? Yapi malengo yenu kama viongozi?
Malengo yetu ya kwanza tumeyakamilisha, ambayo ni kufika robo finali. Hii ni hatua ambayo tumekuwa tukifikia siku zote. Sasa baada ya kutoka hapa tunatengeneza malengo mengine. Malengo mengine yanakwenda kwa awamu. Sasa twende tukaifikia nusu finali. Tukitoka nusu finali tunaweka malengo mengine, twendeni finali.
Tukitoka fainali sasa pale, yani ikifika ile siku ya fainali tunaweka malengo, jamani, twendeni tukachukue huu ubingwa. Kwa sasa malengo yetu ni kufika nusu fainali.
Na umesema mwenyewe kwamba katika timu ambazo huenda mkakutana nazo hakuna timu ambayo mnaihofia kutokana na uzoefu wako. Je, unafikiri kwamba kwa namna unavyoona Simba inaweza ikaleta kombe nyumbani kwa mara ya kwanza?
Hiyo ni imani na matumaini yetu kulingana na namna ambavyo tumejipanga na kutokana na ubora tuliokuwa nao. Tunaamini mambo yetu yakienda vizuri na Mwenyezi Mungu akitufungulia milango yake ya rehma na riziki, ubingwa wa FA ya Afrika unakuja Dar es Salaam, Tanzania.
Msemaji,
Nadhani tumalize. Kuna mtu anasinzia hapa.
swali la mwisho. Swali la mwisho.
Unasinzia mama? Eh?
Swali la mwisho.
Eh.
Tabora umesema of course wameahidiwa vitu vingi kama ambavyo umesema. Je, uongozi wa Simba inapofika hii swala wanaweza wakafanya kitu labda kuweka nao ahadi kwa ajili ya kuongeza nguvu katika mchezo
No, ahadi za match to match ni maalum kwa ajili ya timu ndogo. Sisi timu kubwa tuna bonus ambayo ipo structured kabisa kwenye mikataba ya wachezaji na kwenye miongozo yetu kama Simba Sports Club. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Tabora tuahidi wachezaji nani bonus Tabora.
Itayosa?
Wafunga pinzani wenu
Kamfunga yule Ndondomela.
ambaye anakufunga wewe. Unamfungaje?
Eh?
Kamfunga mpinzani wako.
Sisi tuna structure zetu za mabonus. Kwa hiyo wachezaji wanajua tukipata ushindi tunapata kitu gani. Kwa hiyo bonus ipo, lakini ni bonus ambayo haijawekwa kwa mechi kwa mechi. Ni bonus ambayo imewekwa kwenye mfumo maalum na mtiririko maalum. Na bonus zetu sisi kwa mfano kama mechi hiyo ya Tabora ama mechi nyingine, mchezaji tukipata ushindi, mchezaji bonus wanayopata Tabora United nzima ni bonus anayepata mchezaji wa Simba ambaye hajacheza mechi hiyo, ambaye yuko akiba. Yes,
50.
milioni 50 ambayo Tabora watapewa wagawane wote Sandakalawe. Hiyo ni bonus ambayo anapata mchezaji mmoja wa Simba ambaye hajacheza hiyo siku, yuko kwenye bench.
Shukrani sana.
Ah, Simba tajiri wewe. Simba tajiri, nakuhakikishia. Simba ya Mo Dewji ina fedha kama mchanga wa bahari.
Sawa, shukrani semaji.
Mmeridhika eh?